Look at their past two official games, they've scored some goals. Two goals in the CAF Confederation and three goals against Tanzania Prisons. So they look like a team that is very strong offensively. So that's a tough match for us. We've been working hard with the players, and so far the mood in our camp is good because we've just played our last game on Sunday, having not had enough time to recover, but we've just been working on the mood management, the physical freshness of the players, and also to get to understand the strength of our players. So a lot of work and focus has been in our own team, in our own players, because they want to improve. They want to have a good season. It's still going to be a very long season, so it's one game at a time. So we'll put all our energies in the Azam game, and we are looking forward to a very good game. Thank you.
Any question?
Coach, you said you didn't get enough time to prepare yourself. From the last game, from the Confederation Cup, the team seems like it struggled to score. Did you use that small time to figure that out? How are you going to do with the Azam?
Yeah, thank you. Yeah, look, it's been even if you look at the previous league match before Future, we played 0-0. So you could see that maybe, yeah, attacking final third, creating chances is a problem. But when you look at our squad in our disposal, the players, we have very good strikers, whether it's Thomas, Kagere, or Kazadi, or the new one, Elvis Rupia. We have a lot of options up front. So it's just to get the right combinations and give them confidence. Sometimes you just need to give them confidence. We don't know when it will happen, but with their attitude in training, I have no doubt that with time, they will start getting their confidence to score a lot of goals. To say which match, I don't know. But also positively, if you look at our department, you could see that we don't concede a lot of goals, and credit must go to the goalkeeping department and the defenders. So sometimes that kind of foundation, if we continue to lay it, it will give us confidence. But football is a process-orientated game whereby you build step by step. So I think we are slowly achieving the first step of building a foundation of not just conceding a lot of goals in our own goal. But I'm sure we'll get where you feel there's a concern. And I don't know when, but the intention is to play well this tomorrow evening and win the match. How, we're not sure, and win the other games going forward. But as long as we put all our focus in the individual players to improve their qualities, their finishing, especially the strikers, I think with time they will solve that scoring problem. Thank you.
Thank you very much, coach. We switch.
Okay.
Naam. Asante sana Thabo Senong kwa kuzungumza kwa upana zaidi, na sasa ni nafasi ya BENO KAKOLANYA. Uwanja ni wako kuhakikishia wanahabari pamoja na wapenzi wa soka nini kesho kinakwenda kufanyika dhidi ya Azam FC.
Kwanza napenda kushukuru kwanza mimi pamoja na wachezaji wenzangu tumetoka kwenye mechi ngumu na Future na mpaka leo muda ulikuwa mchache, lakini tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mechi ya kesho, na tuna kumbukumbu kwamba walitufunga kwenye ngao ya jamii. Kwa nafikiri walimu wamefanya kazi yao na wachezaji wenzangu tuna focus kwa ajili ya mechi ya kesho. Kwa nafikiri tutakuwa na matokeo mazuri.
Asante. Swali kwa captain.
BENO, nataka nirudishe nyuma kwenye mchezo wa ngao ya jamii kwa namna ambavyo mlipoteza. Kesho mnakwenda kwenye mchezo wa kulipa kisasi ama kwenu ni mchezo wa kawaida tu wa ligi ambao mnahitaji matokeo?
Itakuwa na vitu viwili, kulipa kisasi, pia tunahitaji pointi tatu kwa sababu mpaka sasa tumecheza mechi mbili na tuna pointi mbili.
kitu ambacho malengo yetu sio hayo. Kwa nafikiri kikubwa ni vyote viwili, kisasi pamoja na pointi tatu.
Swali kwa nahodha, ni fikira gani zinawajia endapo mnakutana na Azam FC ambao mshaona umecheza mechi kadhaa na pande kuna udhaifu na kuna uzuri wake? Nini tahadhari kama wachezaji mnaichukulia?
Kikubwa tuna tahadhari kubwa kwa sababu Azam sio timu ndogo, ni timu kubwa ina wachezaji wazuri na ambacho naweza kusema walimu pia wamekiona kwa makosa ambayo tulifanya kwenye ngao ya jamii yamefanyiwa kazi. Kwa nafikiri kwa mechi ya kesho haitatokea.
Neno lolote kwa mashabiki? Kuna swali? Yes, karibu.
Beno, ndani ya msimu huu mmoja kumekuwa na mabadiliko ya makocha watatu. Ametoka Hans, ametoka Ernest, sasa hivi yuko kocha msaidizi. Mapokeo yakoje kwa wachezaji?
Kikubwa naweza nikasema kwetu sisi hatuwezi tukaiweka kichwani kwanza. Hiyo inakuwa nje ya uwezo wa wachezaji, inakuwa ni kwenye uongozi. Kwa hiyo sisi ambacho tunachokifanya ni kufocus na aliyebaki na anayetufanyisha kazi ili tuendelee vizuri. Hayo mengine yanakuwa nje yetu ya uwezo wetu.
Una lolote la kuambia washabiki wa Singida Big Star?
Nalo ninachoomba waendelee kutupa support, waliopo Dar es Salaam waje uwanjani kesho waje kwa ajili kwa burudani zaidi.
Asanteni sana, nawatakia maandalizi mema mchezo. Thank you, coach.
Thank you.